Mashindano yametusaidia, tunafanya biashara, tumehama tulipokuwa, tumehamia hapa.
Wakizungumza na Tumaini Habari, wajasiriamali hao wanauza bidhaa za vyakula na mavazi kutoka viwanja vya michezo. Wanaeleza kuwa uwepo wa mwingiliano wa watu umewasaidia kwa kiasi kikubwa kuongeza kwa kasi ya mauzo ya biashara, huku wengine wakieleza kutamani mashindano hayo yaendelee.
Mashindano yametusaidia, tunafanya biashara, tumehama tulipokuwa, tumehamia hapa. Kuna wafanyabiashara wengine wapya pia kutoka sehemu mbalimbali, mikoa mbalimbali, wamekuja pia na wenyewe kufanya biashara. So imetusaidia sana pia, unajua sehemu yenye mkusanyiko wa watu wengi, biashara inakuwa zaidi. Kwa hiyo imetusaidia kwa kweli. Tumekutana pia na watu wengine wapya. Tumejifunza vitu vingi pia katika biashara.
Ni fursa, kwa sababu kuna jumuiya kubwa ya watu ambao unawapata kwa wakati mmoja kuliko ambako tu tumeweka labda kwenye ofisi au kwenye kijiwe, unamvizia moja moja anayepita kwa moja moja. Lakini kwa hapa ni fursa, kwa sababu hao watu wanafanya kazi, wengine wanakimbia, wengine wanacheza michezo, kwa hiyo njaa itawauma tu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho watafanya, watakihitaji.
UMISETA bado imekuwa fursa kwa madereva wa bajaji na pikipiki maarufu kama bodaboda, nao pia wanaeleza huduma ya usafirishaji kuwa imeongezeka kwa kiasi kikubwa tangu kuanza kwa mashindano hayo.
Kiukweli mashindano haya yameleta chachu kubwa sana, hususani kwa biashara mbalimbali. Kwa hiyo ni mazuri, inapendeza zaidi kwa sababu inaibua fursa za kiuchumi sekta tofauti tofauti.
Kwanza hapo tunasema ni siku chache, yani tunategemea kwamba ingekuwa hata miezi 5 mbele yetu. Yani fursa imetokea nzuri sana kwa sisi bodaboda, maana 200 200 zipo tofauti na kukaa kijiweni siku zote. Hiyo fursa ni kubwa sana.
Kutoka Iringa, Lameck Kigahe, Tumaini Habari.